Nyota. Katika
Sabrina, hebu toka tuchelea bana. Ah.
La sintofahamu. Nafsi hukutana bila miadi,
Anti, anti,
lakini si kila mkutano.
Mpita mezi mate. Aha.
Pesa za breki. Mbona kidogo?
Eti kidogo. Uko mzima? Wataka nyingi uzifanye nini? Nyingi tafuta za kwako.
Pole pole enzi zitanijibu, iwapo hatima imenikusudia wewe.
Lakini
Lakini nini?
Hasa 20 tu ino.
Kama yona kidogo nirudishie.
Ahadi. Wow.
Kama yona ndogo nirudishie.
Ndio maana mimi nilikuwa sitaki anti kama wewe.
Hizo ni shida zako.
Lakini sawa, wacha tuende.
Hata sipokuwa sawa, lazima muende, hiyo wajibu wenu.
Roho mbaya tu. Sijali tutaipaka mwaka huu.
Ah. Ina mzingatie masomo huko, msiende kula tu.
Tuende tukale.
Bora ni hapo.
Lakini macho yako yalijisitiri kwa tahadhari.
Huyu anti na siku zingine wakera kweli, eti mimi napo 20 tu popote kila siku. Ajui.
Nilikusogelea kwa lugha ya upole, nikabeba nia kama sadaka ya dhati.
Watu wengine nao waweza dhani pesa ziokotwa yani.
Ewe kivuli cha mapenzi, usinitenge, moyo wangu si jangwani lahada, nimekujia kwa dhamira iliyo safi, usinifanye kuwa mgeni wa hisia zako. Kama ni hatima imeandika kwa wino wa maumivu, basi nitasubiri kwa subira ya bahari, maana penzi la kweli halifi kwa kizuizi. Usitahimili hata dhoruba ya dharau. Nilipogonga mlango wa tumaini ya Jiwa Stens.
Mambo.
Mambo yangu hayakuhusu. Aliyokueleza hapa kwetu na si nilikwambia usije hapa.
Si shida.
Shida ni ipi?
Shida ni kwamba nilikuwa nataka nikuone.
Ehe, ushaniona? Ah, aha, changanya uende.
Mbona lakini unanitesa?
Kwani wewe uko sawa kabisa? Usikii ninachokwambia ama? Ninakwambia uchanganye uende. Usitaki ngakutia mwizi hapa. We vipi wewe, hujasikia nilichokwambia ama? Changanya uende. Ai.
Nilifika nikiwa na nia ya mazungumzo na Mariam, lakini nikakuta kivuli cha mamlaka. Maneno yakaganda kooni kama barafu, fursa ikayeyuka mikononi mwangu, lakini sitakata tamaa kwa kizuizi cha muda, maana anependa kwa kweli hasalimu amri. Nitangoja mlango wa rehema ufunguke, hata kama ni kwa sauti ya kimya. Oh, mapenzi si mbio za ushindani.
Mambo.
Poa.
Naona mwatoka chuo ama mwaenda?
Nditwaenda.
Okay, mimi naitwa Umi, natoka hapo juu hapo. Ni kuona hivi ngaona niangukia.
Wewe ngusaidieje?
Siwaelewa tena. Hmm?
Naelewa nini? Hebu funguka.
Yaani nishakumind yani noma.
Hivi bulu hajaelewa wewe.
Ah.
Usema waishi wapi?
Kwani ninakokuishi kwa kuhusu na nini?
Ah, kujua si mbaya.
Hauna haja kujua ninapoishi. Mimi na wewe tujuani, utukutana leo na mimi unaona leo. Siko tayari kuingia kwenye mapenzi.
Angalia, jua sio mambo na mapenzi, nisikilize. Je, nisikilize. Cheki fanya wewe, nipe namba zako afu baadaye tutaongea, sawa? Usemaje sasa?
Nasemaje nini?
Na kumind kuona tu hivi nikaenjoy mwenyewe.
Yaani wewe na utukubwa wote huu nimendi nini? Mtu mwenyewe atendani.
Toto la kidigo fresh. Ah ah. Sio hivyo. Sio ushaelewa mrembo. Mimi kama nilivyokuambia mimi nakumind kinoma, yani kishenzi yani. Hmm? Sio ushaelewa mrembo. Mimi kama nilivyokuambia mimi nakumind kinoma, yani kishenzi yani. Hmm? Toto uko fresh. Hmm? Semaje sasa nikupe namba hapo baadaye tuongelee, maana mimi nawahi mahali.
Sina simu wala sihitaji. Sihitaji kuniharibia masomo yangu.
Sio mambo na kukuharibia, sijasema na kuharibia.
Kwani kuharibia ndo nini?
Sio mambo na kukuharibia. Tutaongea tu kama kawaida.
Kawaida wanaume nawajua.
Una nini sasa?
Oh, kawaida.
Wanaume nawajua, kazi ni kudanganya wasichana tu, akishawapata basi ana haja naye. Kwa hiyo
Ya nani kama nitakudanganya?
sina ukoma kunisimamisha tena kuona hapa njiani.
Hem, twende zetu, achana naye huyo, twende.
Angalia cheki, mimi na tambo hivi.
Tango gani?
Leo tangu mimi alinisaidia na lolote ile tambo lako. Kama la kwako ni la kwako, sina haja na kukuwa simu na
iPhone mimi nakupa iPhone
Baba mzima madevu, unataka mtoto mdogo utamtia wapi? Hem, twende zetu.
Ni safari ya nafsi.
Na watoto bana. Sasa mngenipa hata namba, sasa mwaenda tu. Ah, mimi lazima nikupate. Mimi hata sibabaiki, mimi lazima nikupate. Hata kama tutaenda ugangani.
Nyota.
Msichana ni mrembo lakini na huyu lazima nimpate. Huyu nitamwahi huyo. Ah, hapa ndio ashakanyaga hapa.
Nyota, nyota, ewe kivuli cha mapenzi, usinitenge. Moyo wangu si jangwani lahada, nimekujia kwa dhamira iliyo safi, usinifanye kuwa mgeni wa hisia zako. Kama ni hatima imeandikwa kwa wino wa maumivu, basi nitasubiri kwa subira ya bahari, maana penzi la kweli halifi kwa kizuizi, usistahimili hata dhoruba ya darao. Mapenzi si mbio za ushindani, ni safari ya nafsi kuelewana, na kama tumeandikiwa kukutana, hakuna ukuta.
Ah, sijajiwa.
Niambie Omi, kwa salama?
Safi. Nashukuru.
Eh, toka juzi sija kuona bwana.
Wewe ndio umepotea leo, umeng'ara kweli.
Ng'ara kawaida bro. Hivi watoka wapi?
Ah, nimetoka hivi nimekutana na wale wasichana wawili wale
Yaani unasema wale wa yule demu wangu.
Nimekutana nao lakini kuna mmoja nimemind yani kinoma.
Lakini kuulize bro, si wale ni wanafunzi?
Eh. Sasa wanafunzi limeandikwa mtu asipende mwanafunzi, imeandikwa wapi sasa?
Kafungwa? Mbona mimi sikuwaendea nikaendea anti yao?
Ah, mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida. Sasa wewe na mimi tuko tofauti kaka.
Mimi nakuogopa lakini nakusi wache.
Ah. Mm?
Tuache.
Ah.
Sio hivi nakuonea wivu. Unajua hii hapa hivi ukipatwa bana na mtoto wa shule miaka 30 bro. Na singependa unipotelee bana, wewe ni rafiki yangu wa kawaida. Ha?
Haiwezekani kitu kama hicho, haiwezekani kabisa. Mimi mwenyewe kuna watu wangu huko watanishika nipeleke wapi?
Okay.
Eh.
Wewe jipige tu hivyo.
Kuna mzee yupo hapo.
Kweli.
Eh.
Kwa hivyo najipiga kifua sana unamtaka mwanamke.
Ah, jipiga kifua, mimi nikienda huko sasa napiga mambo narudi tena huko.
Lakini bro, mimi nimekuwa hata kama
Mm.
Na nini
Yule yule anti yao yule. Nimeenda pale ting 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 mpaka kwao. Kaenda kupiga hodi tu. Amenipokea wewe. Amenipokea yani it's like hajaniona. Yani hataki kuniona. Sijui nitafanyaje nimpate mtoto.
Wewe nimemkosea nini?
Kaka, imagine mimi tuliachana ile siku juzi. Akaniambia kwamba tutaonana siku nyingine. Si mimi nimemsubiri nimechoka. Ah, nikasema hapana. Mtafutaji achoki. Wacha mimi nitafute mwenyewe. Basi nimeenda pale, kisomo nimepata mwanangu. Siwezi kisahau. Lakini bado moyo unampenda.
Sasa hivi fanya hivi. Wewe tu usiwaze. Wewe ni kaka yangu, mimi nitakusaidia. Yaani wacha tusaidiane kwa hili, sawa? Mimi nitaenda kuongea naye. Nitaenda kuongea naye atanielewa. Namwambia usimkasirikie, yule ni bro, wewe muelewe tu. Kama alikukosea msameane.
Lakini mna uzoefu na yeye.
Hapo sasa hakuna cha uzoefu. Hapo mimi niende tuongee.
Yaani unataka kuniambia kwamba una mistari yani kunishinda yani?
Ah, wewe tulia, wewe tulia. Wewe utaona, wewe tulia.
Sawa. Mimi nimekuamini.
Ah, sawa. Wewe
Acha mimi niende. Ukifika pale nyumbani, mimi nimetoka sasa hivi.
Sawa.
Atakuwa yuko peke yake. Sawa.
Yeah.
Wewe nenda piga mistari, usinizunguke basi.
Ah, sawa bana.
Ah, utaniambia?
Ah, mimi nitakwambia.
Ah, fiti.
Ah.
Kimya cha asubuhi kimenisitiri, lakini nafsi yangu inalia kwa sauti isiyosikika. Nilikutazama kwa jicho la tafakuri zaida, taswira yako ikanifanya mfungwa wa fikra.
Habari yako mzee?
Salama sana.
Ah. Kwani uliza hiyo barabara kutoka hapa hapo dukani?
Barabara?
Ya kufika kuna duka alikuwa naenda hivi lakini nikawa nimepotea njia.
Wewe kijana. Wewe ni mwenyeji hapa?
Hapana, mimi nimekuja hivi juzi tu.
Wewe si mtoto wa mzee Asmani?
Ndiye.
Sasa leo umekuwa mgeni.
Basi nilitoka kidogo na naona mazingira yamebadilika hivi.
Ah, sasa hapo umetoka wapi?
Nimetoka hapo kwa mzee fulani hivi, nilikuwa nimekuja kumuona.
Kijana, siku hizi jamani. Kijana, unajua mimi nilikuwa kijana kama wewe, na haya mambo yote unayoyafanya sasa hivi tumeyapitia. Wewe kuwa mwazi tu, kilichokuleta hapa nini?
Hamna mzee, hamna. Hamna, nimekuja kuuliza njia tu ya kufika huko barabarani.
Una uhakika?
Msaa, hamna chingine.
Kwa hivyo hii njia siku hizi hujui?
Nisahau. Unajua kuna kusahau, ukiondoka mahali ukirudi unasahau.
Okay.
Usimfikirie vibaya, yani hakuna kitu kibaya.
Okay, sawa. Sasa si unataka kwenda kwa ile duka ile? Sasa wewe pita tu hapa straight hivyo. Nenda tu hivyo straight. Kuna mabati mabati hapo kama fence. Hapo utaona njia kuu. Kuna duka hapo.
Kwa hivyo nipite na hapo hapo.
Eh, pita tu hapo straight.
Shukrani. Nashukuru.
Yaani mtu anashindwa kujielezea kilichomleta, ananichukulia mimi mtoto sana. Anafikiri sijui. Yaani huyu ananiona mimi mtoto sana. Hajui ya mambo yote tuliyapitia. Kilichomleta hapa mimi nakijua. Anajifanya atafuta njia, mtoto hapa hapa mjini anasahau njia aje. Marhaba. Asante sana. Habari ya leo? Kuna kijana amepita hapa, yule wa mzee Athmani pale, anasema amesahau njia, anatafuta. Unamjua?
Ni nani?
Maana yule kijana ni hapa hapa mtaani, inakuwaje leo anasahau njia? Ama mko na uhusiano wote na yeye?
Wewe sina mazoea.
Sawa, tajua tu baadaye. Kwa sasa hii acha panyeshe tuone panapovuja.
Kweli mimi sina mazoea.
Unajua vijana wa siku hizi mnajiona nyinyi wajanja sana, mnasahau kwamba hata sisi tukiwa wazee hivi tulipitia huo ujana. Kama huna mazoea naye, wewe endelea na shughuli zako humo ndani.
Mimi namjua tu kumuona, lakini sina mazoea naye.
Okay.
Ah, kaka mimi niko ndani.
Sawa. Hai kizazi. Mimi niko hapa tu. Tayaona mahali wataishia amani. Kwao wanaona kwamba ni ujanja mwingi, lakini mimi hapo nilipita kitambo. Mahali wao wanalalia, mimi ndio niliamkia. Hata kidhani kwamba huo ndio ujanja wanaweza tumia. Haya. Anyway, niko na wasichana watatu hapa, sijui labda si huyu. Yataisha tu.
Hata kama unasoma